Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo hii nitazungumzia jambo la tatu adhim iliyotokea kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, jambo la tatu adhim lililotokea kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kisa cha Ashabul Fil, yani watu wa ndovu. Dada zangu katika imani, kuhusiana na kisa hiki ni kwamba Abraha Muhabashi aliyekuwa gavana wa Al-Najash katika nchi ya Yemen iliyokuwa ikitawaliwa na Ethiopia, yani Abyssinia, wakati ule alikuwa akiona wivu sana kila yani anapowaona Waarabu wakienda kuhiji Al-Kaaba. Akaamua, dada zangu katika iman, kujenga kanisa kubwa katika mji wa Sanaa, na akawataka Waarabu waache kwenda Makka na badala yake wahiji penye kanisa lake. Dada zangu katika iman, habari zilipomfikia mmoja kati ya watu wa kabila la Bani Kinana, alighadhabika akaingia ndani ya kanisa hilo wakati yani wa usiku na kukipaka mavi yani kibla cha kanisa, jambo lililowaghadhabisha sana Abraha aliyekuwa au lililomghadhabisha sana Abraha aliyekusanya jeshi kubwa sana, idadi yake askari wapatao 60,000 pamoja na tembo yani elephant 22, yeye mwenyewe yani akiwa juu ya tembo mkubwa sana, yani elephant mkubwa sana, na kuelekea nalo Makka kwa ajili ya kuibomoa Al-Kaaba. Dada zangu katika imani, alipowasili penye bonde la Muhsir baina ya Makka na Muzdalifa, yani baina ya Muzdalifa na Mina, tembo alipiga magoti na kukataa kuendelea na safari ya kuelekea Makka. Wakawa kila wanapomwelekeza kusini au kaskazini anainuka na kutembea, lakini wanapomwelekeza upande wa Makka anakataa na kupiga magoti. Dada zangu katika imani, wakabaki katika hali hiyo mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipowapelekea ndege makundi kwa makundi, wakawapiga kwa mawe ya udongo yani unaouguza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Je, hakujaalia vitimbi vyao kuharibika na akawapelekea ndege makundi kwa makundi, wakawapiga kwa mawe ya udongo wa kuchoma, akawafanya kama majani yaliyoliwa, yani yakatapikwa. Dada zangu katika imani, hii ni katika Suratul Fil iliyopo ndani ya Quran tukufu. Dada zangu katika imani, ndege walikuwa wakiwajia kwa wingi, yani makundi kwa makundi, mfano wa vijumba, yani mshale au yani mfano wa mshale tu, ilikuwa ikiwajia yani makundi kwa makundi, mfano wa mshale. Kila mmoja amebeba mawe matatu, ndege wale, moja mdomoni na mawili yani ameyabana miguuni, ukubwa wa dengu. Kila anayepigwa na jiwe mwili, yani mwili wake yani ukatika vipande vipande na kuangamia. Dada zangu katika imani, si wote waliopigwa na mawe hayo.
Waliokuwemo, yani walioachwa, wakarudi mbio kuelekea yani makwao huku wakiangukiana. Lakini Abraha, dada zangu katika imani, Allah alimsalitishia yani maradhi yaliyosababisha makucha yake kukatika na kupukutika huku akirudi yani alikotoka, na alifariki alipowasili Sanaa, mwili wake ukiwa mfano wa kuku aliyonyonyoka manyoa. Makureish walikimbilia sehemu mbalimbali bondeni na juu ya vilele vya majabali wakihofia maisha yao, na hawakurudi majumbani mwao mpaka baada ya kutokea yaliyotokea majeshi, yani yaliyowatokea ni majeshi hao. Dada zangu katika imani, tukio hili lililotokea mwezi wa Muharram karibu yani siku 50 au 55 kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani muwafaka wa mwisho wa mwezi Februari au mwanzo wa mwezi wa Machi mwaka wa 571 baada ya Nabii Isa alayhi salam. Dada zangu katika imani, katika tafsiri ya Suratul Fil anasema Ibn Kathir, hii ni mojawapo ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala walizopewa Makureish baada ya kuwalinda na shari waliokuja nayo watu wa ndovu waliokuja wakiwa na azma ya kuibomoa Al-Kaaba na kuiondoa yani isikuwepo tena. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza na kuwalazimisha waliobaki warudi wakiwa wameshindwa juu ya kuwa walikuwa watu wanaofuata dini ya Manaswara, na kwa wakati ule wao walikuwa bora kuliko Makureish waliokuwa wakiabudu masanamu. Lakini haya yalikuwa ni matayarisho ya kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kauli nyingi zinasema kuwa katika mwaka ule alizaliwa. Dada zangu katika iman, anaendelea kusema Ibn Kathir kana kwamba uhakika wa mambo unasema, enyi Makureish, hamkupata nusura hii juu ya mahabashi kutokana na ubora wenyu, bali kwa ajili ya kuilinda nyumba kongwe yani itakayopata heshima kwa kuzaliwa hivi karibuni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa manabii. Dada zangu katika imani, habari za tukio hili zilienea kila pembe ya ulimwengu wa wakati ule, na kwa vile yani mahabashi walikuwa na uhusiano mzuri na Warum Wajemi waliokuwa wakisubiri fursa nzuri kama hii, wakaingia na kuiteka yani nchi ya Yemen kwa haraka sana. Na dola mbili hizi, Persia na Rome, ndizo zilizokuwa dola kubwa za wakati ule. Na wakati huo huo tukio hili la kuangamizwa yani kwa watu wa ndovu lilijulisha ulimwengu juu ya utukufu wa nyumba ile ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Kaaba, na kwamba Allah ndiye aliyeitukuza na adhimisha. Na kwa ajili hiyo atakapotokea yeyote katika watu wake yani akasema kuwa yeye ni mtume, basi tukio hilo linampa nguvu mtu huyo. Kwa hivyo ndani ya tukio hili mna hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyojificha ya kuwapa ushindi washirikina dhidi ya watu wa iman kwa ajili au kwa njia ya kimiujiza. Yani ndani ya tokeo hili mna hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyojificha ya kuwapa ushindi maadui, yani ya kuwapa ushindi Waislamu dhidi ya watu ya kuwapa ushindi yani washirikina dhidi ya watu wa imani kwa njia yani ya kimiujiza. Dada zangu katika imani, tutakomea hapo kwa leo. Shukran jazila.